The only title that we have is servant. Because God anoints men for a cause. Kulea watu mwaka huu umekuwa mgumu zaidi. Na ninapokuja usiku huu nikiangalia 2025, ninasema give thanks to the Lord for he is good. His love endures forever. Let the redeemed of the Lord tell their story. Hey! Let the redeemed of the Lord, because it is about redemption. Mwaka huu ulifika mahali ikakuwa sasa ni Bwana niokoe. Ngai mandethia. Ngai utondethia. Ngai wandekeria bauka nikasangwa. So inasema alama na oboiwe. Those that were redeemed, come on. Let them tell their story. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako, Baba. Come on, you're not telling your story. You see, mwaka huu ulikuwa mgumu kwa watu wengi. Kuna watu ambao waliangalia mlima wakasema, oh ye mountain, wanaiangalia kama Zerubbabel. But let me tell you, Mungu mahali ametufikisha, we need to come to him and give thanks to him. And the Bible says, let the redeemed of the Lord tell their story. And the story is a story of victory. Hii si hadithi tu ya kusema tu Mungu ni kama nimeponyoka au hujaponyoka. It is a story. It is a story. Na wacha nikuambie, hii mwaka ambayo ilikuwa ngumu kwako inakuonyesha the faithfulness of God. Inakuonyesha the faithfulness of God. Sikia, if the Lord was not on our side. You see, this year reminds you of the faithfulness of God. And when you remember, wakati unakumbuka uaminifu wa Bwana, unasema if the Lord, not your mama, not your daddy, not the ministry, if the Lord was not on your side. Unajua inafika mahali inakuwa ni wewe na Mungu. It is you and your God. You see, it is not about money. Si mambo na pesa, si mambo na afya. It is all about life. So inafika mahali unakumbushwa the faithfulness of God. Na unasema, if the Lord was not on my side, if the Lord was not on my side, let Israel say. Na ndio tunafika mahali tunasema, we museo Yesu. Hiyo ni rumors. Come on, let's sing together. You see, we have to come to him and give thanks to him. Lift up your hands. Inua tu mikono yako, mwambie wewe museo. Mwaka ulikuwa mgumu, lakini yeye ni mwema. Hey.
Of what God was able to fight for you. Ile mambo unajua ni kathuluthi. It is a very small percentage. Ni sehemu ndogo. Mwokethea numana. Undu andu maubangia. Ukethea ti Yesu wongamite na kuwa umabangia. Let me tell you, amwe menu misila mumite, in the families you come from, kuna watu ambao walikuwa wameshatangaza yako imekwisha. Wengine in your circles, wengine walikuwa washatangaza imeisha. Lakini Bwana alikuwa on your side. He was on your side. He was on your side. Niweze kuinza maisha mawa no yema kuiwa. Watu wanakuwa na mikutano lakini usikii. Wikoma na mama ikwa mwina taiwe leo nimeukuoa. Wikoma na mama ikwa mwana sawa iye makaime kula chai nundu ndakwa. Unakutana na wanakuambia haleluya. Na umeanza kwani leo ana smile, we thought we are done with her. Mimi nimekaa maisha nikajua watu wanaweza kukuinukia. People can rise against you. But let me tell you, ile kitu unahitaji, iwe ni 2025, 2026, is the Lord being on your side. You see, the Bible says, Biblia inasema, if the Lord is for us, who? Go tell them. If the Lord is for us, who can be against us? You see, if the Lord means he is for you. Yani mwe wethea kula yake. Unukusa kwa ukakunia slange makakunia Raila makakunia yu Yesu onga mabuthini akune kula. Akisimama and say, who are you choosing? And he says, I am for this one. I am for David. I am for Morris. I am for Eunice. I am for you. Na Biblia inasema, if the Lord has a vote, na ile kura amesema is for you, who can be against us? Give thanks to the Lord, for he is good. His mercies endures forever. Nimeona wema wako. Inua mikono yako.
Nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante.
Yeah. Kama sijui kama umeona, sijui kama umeona wema.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Bwana, nasema asante.
Oh, mimi nimeona. Hey! Wakataladadadaba. Yekapaladadabashande. Sikia yale mambo hata sisi kama Romi, kama huduma, yaani watu wanakaa nzama, atumia nene andumenda ya wanakaa mkutano, wanasema hii Romi tutaimaliza. Namuona watu ile kama, na unajua kuna watu wanakutana wanasema hii tutaimaliza. Vikao tumekaa, maswali tumeulizwa. But one thing I know is this one. I don't care who is asking the question. If the Lord is for you, hey! If the Lord is for me, I don't care who's sitting down, because the Lord's faithfulness. Give thanks to the Lord. Can we tell our story tonight? Tunaweza hadithia watu na story yetu ni hii. Nimeona wema wa, nimeona fadhili zako Baba.
Nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante.
Hey. Tena.
Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako we Baba, nasema asante.
Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord. Inua mikono mwambie Bwana ni asante. Just give thanks to the Lord. Inua mikono yako mwambie Bwana ni asante. Wewe umekuwa mwema kwetu kama huduma. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord. We must say yes. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord. Give thanks to the Lord. Hii mwaka hata kwa wengine imekuwa turn around. Umefikiria hata kujiua mwaka huu. Umefikiria hata usikuwepo mwaka huu. Mzee uko hapo, umefikiria hata kutoroka boma mwaka huu. Mama ulioko hapa umefikiria hata kuacha watoto na upotee. Lakini Bwana amekuwa pande yako. The Lord has been on your side. Bwana, tumekuja So grateful, our Lord. Asante Bwana Yesu. Mwite museo, mwite museo, mwite museo. Miaka matuku 365, 365 days. Every morning the Lord has woken you up. 365 days the Lord has woken you up. And he has told you, my son, I am for you. Oh my goodness. Sikia, jambo la pili, nilisema hivi. Nitakuja kwenu niwaeleze kwa nini crossing over ni muhimu. Crossing over ni muhimu kwa mara mbili. Na hii ni mambo ya time ambayo singechukua muda sana kwa hii. Nitasema tu nikiondoka. Time katika lugha ya Biblia inaelezwa mara mbili. Na nilisema mwaka uliopita. Inaelezwa na maneno mawili. Ya kwanza inaitwa Chronos. Ya pili inaitwa Kairos. Chronos ni vile masiku tu zinajihesabu. Unasema 2025, 2026, 2027. Kukuje mvua ama jua, 2026 itafika. Kukue hakuna mvua ama kuna mvua, 2026 itafika. Ukethie mbemba, utakethie, 2026 inafika. Na hii ni important kwa sababu inakuonyesha the futility of human life, ya kwamba siku zako zimehesabiwa, that your days are numbered. Na ndio Daudi alisema, teach us to number our days that we may apply a mind of wisdom. Ndio Bwana alisema tufundishe kuhesabu siku zetu. Na Chronos ni important sana. Vijana sikieni hii, vijana wale mnajiita ma Gen Z. Wewe unafikiria utakaa hiyo Gen Z miaka yote? Miaka inajihesabu. Tumefanya birthday mwaka huu, next year tutakufanyia birthday nyingine. Na hiyo mwaka ingine tunakufanyia birthday nyingine. Kele tuniwaambie kuwa. Vile unasikia watu wakisema happy birthday to you, mende okwa kele tuniwaambie kuwa. Now some of you do not understand this one because you continue doing things the same way. Sasa ulikuwa 19, ulikuwa unang'ang'ana na maombi. You know ambe ya kwenda utwika kibeti, watu ika 22 na bado unang'ang'ana na maombi. Chronos will catch up with you and you will have a problem. Because time does not wait. It has to run. Inaitwa Chronos. Na ndio Daudi alisema, teach us to number our days. Mimi saa hii niko 48, next year niko 49. Na mkija muhibwa bwa nyumwe we nakonga 50. Na mbio celebration ndio 50, sisi wa Jubilee kana ni ODM. Ndizo wabika 50 wita ODM kana wita Jubilee, na mbio celebration ndio cia muthemba at 50. Na time is going. Na nabika 50. Biblia vile inengete 20 kana 30. Miaka ya active ministry. Ekela ya uju ukwatiwe katata. And my time is running up. Na mimi naangalia hao mavijana and I'm surprised at how you're spending your time. And you don't know time is marching. Time is moving. Wengine wenu mmeanza kuniambia stories za after 2 years naona niki transition. You don't know what you're talking about. Because that transition you're talking about is going to be tough for you. Because you did not count and number your days. Young people, huwa nashangaa sana kama hizo siku mbili nimekuwa hapa. Kuna vijana wengi wamekuwa hapa, sijui 40 of them ama 60. Ninasikianga tu sauti ya kijana mmoja anaitwa Kode tu ndio nasikia akiomba. Wale wengine labda wanaomba na whispers. Wale wengine ni kutembea, ni kuthiuka, makasija Veronica ni wonge la kivu. And we must run. Let me tell you, what young people, if you have time to seek the Lord, the time is now. Give me an hallelujah. If there is a time to experience the heavens, the time is now. If there is a time to encounter angels and angelic beings, the cherubims and cherubims, the time is now. And time is going. The second thing, inaitwa Kairos. Kairos nayo inaitwa the Very important. You'd rather miss the chronos and never miss the God's appointed time. Na kila mundu wiyulu wa sua, they must experience Kairos moment. Huwa naambia watu hivi, kama mtaona mzee maskini ambayo ako miaka 80, si kwa sababu aliomba kuwa maskini, but growing up kuna kitu moja alimiss, inaitwa God's appointed time. Everybody gets that time. Kila mundu whether wiva mundu inama wende ukupe ibinda yabikie na Ngai ubingu ya kamwana na waema kumanya yene ibinda ya kutembelewa ni Yehova. That our God's appointed time. And as we cross in 2026, there's nothing we can do about the chronos. It has to go. Mbuizu seme otenda no tekwenda. Kini kuchumela otenda no tekwenda. Ona wakuwa kiya maumela. Mbuizu ya makumela. Ona wabaka wale wazee mnapaka rangi, paka rangi. Ona wewe ndo speak no wile mutwe. Hizo nywele lazima zitakuwa white, inaitwa chronos. Niona ndio ungana sio umela sikaumela wala siku na ni bantu basio. Because I have no control. But I have control over something called God's appointed time. One of the things na mwimbo ya mboya yake imbwe kana ina sio kwa ya mse umbwe yumile kana ina mbwini sio. Lakini kila ngwenda mumboye kita wa God's opportune time. Kana ngaila wibingwa wendani mwana wa ministry. For example, amefungua nafasi ya kujenga gorofa kama hii. If I missed that time, with I told you man, uyasani adimala njaniwe. Njaniwe. Wewe man, uyase mwisonge sikabula ka we bind the rains. Why are you binding the rains? If we miss God's opportune time, 400 students will not be sponsored. Hawangekuwa na sponsor leo. Mwaka huu tumelipa karibu milioni 16 fees peke yake. Simpigie Yesu makofi. Kama tungekaa tukizubaa, hatungepata hiyo nafasi ya kusaidia watoto wetu. Kama hatungepata kuelewa God's opportune time. Na kuombea mwaka huu that you're going not to miss God's appointed time. Because everyone has a Kairos moment. Everyone has a Kairos moment. Everyone has a Kairos moment. Hallelujah. Finally, jambo la mwisho ni ya kuwapeleka hiyo mwaka huu with tulikata. Hii mwaka we are just going to be serving. Waike ndukingi tuweka kuthukuma. Serve. Serve. So we are going to be anointed to serve. Now because I'm not going to preach for long, kwa sababu tunavuka mwaka alafu nitahubiri tena tukiendelea. Hii lazima nihubiri mwaka huu. Acts, Matendo ya Mitume inasema 10:38. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and power, and how he went around doing good and healing all who were under the power of the devil, because God was with him. Mwaka huu, God is going to be with you. This year God is going to be with you. So likawa na bado Luka 4:18 na 19 inasema hivi. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me to proclaim good news. Oh, we are going to proclaim good news this year. He has sent me to proclaim freedom to the prisoners and recovery of sight to the blind, to set the oppressed free, to proclaim the year of the Lord's favor. Sasa hii kitu inaitwa anointing ni nini? Ama kuwa anointed ni kufanya nini? Katika Agano la Kale, anointing means to smear. Ya kwamba ni mafuta ambayo yalipakwa kama ile ilimwagiwa katika kichwa ya Aaron, ikatiririka mpaka kwa kidevu chake. Katika Agano la Kale tukisema mtu ako anointed, everybody will see the oil. It was visible. It is not something that was hidden. Hakuna kusema ona mwaleni mubake mauta. Wabakwa mauta ndu mama. Sisi kama hamkunisikia. Hakuna mambo ya kusumbuana na watu ukiwaambia, even if you don't recognize me, I know I am Because anointing is visible. Lakini hii anointing ni kusema nini? Wacha nikuje hapo. Anointing, jambo la kwanza ilikuwa ni consecration. Consecration ni what is consecration in Kiswahili? Set apart in English. What is consecration? Kuteuliwa. Yaani mkawa watu 10 and one of you is taken and set apart. Inaitwa consecration. Jambo pili ya na consecration ilikuwa inabeba responsibility. Kuna jambo ingine ya anointing ilikuwa inaitwa empowerment. Ukiwa anointed, it means you were empowered for a task. Ya kwamba ulikuwa umepewa nguvu ya kufanya kazi fulani. Na jambo ya tatu, na hiyo empowerment ilikuwa inabeba the presence, the authority. When you are anointed, inamaanisha umetengwa, na jambo la pili umekuwa empowered. Hizi nazisema tu nikipita because I'll be preaching on this as we continue. But now, when I tell you this year God is going to anoint you, sina lugha ngumu kukueleza. Ni hiyo ya kukuambia ya kwamba God is going to consecrate you. Ile ingine nilikuwa nimeruka hapo inaitwa appointment. Ya kwamba there is something God is marking you to do. Yaani pe kindu Ngai wende yokwikia alama ni kana wike. Kuna jambo Mungu anaenda anakutia alama ndio uweze kulifanya. So anointing ilibeba mambo matatu. Ya kwanza ni consecration, ya pili ni appointment, na ya tatu ni empowerment. Tuseme pamoja. Anointing inabeba mambo matatu. Ya kwanza consecration, ya pili appointment, ya tatu empowerment. Sasa na hii mambo ya kusema nayo service, servant, mudhukumi. Katika lugha ya zamani neno servant ilielezwa kwa maneno mengi to see how important it was. Lakini for the purposes of our year ninachukua explanation mbili. Nataka munisikie vizuri. Ya kwanza, mtumishi katika Agano Jipya alikuwa anaitwa doulos. Doulos ni kusema slave ama mtumwa. Huyo ni mtu ambaye alikuwa, kwa kizungu alikuwa tunasema they have swallowed their will. Yaani wao wamepeana mapenzi yao. Huyo mtumishi alikuwa anaitwa doulos. Alikuwa ukimsikia akiongea na bwana wake, alikuwa anasema not my will, because they have swallowed their will. Wacha nieleze tena, kwa sababu hii ndio tutakuwa tukifanya mwaka huu. Wakati tunasema doulos ama servant wa level ya doulos ni ule mfanyikazi ambaye amenunuliwa. It is a slave that has already been bought with a price. All of us here have been bought with a price. Hallelujah. All of us here tumenunuliwa kwa gharama. Anaitwa doulos. Na doulos maneno yake anasema hivi, not my will but your will. Come on. Hii mwaka tutapewa mafuta mabichi. Layo maneno yetu itakuwa inasema not my will but your will. Come on, twende pamoja. Hii mwaka Bwana atatupatia mafuta mabichi. Na nimesema mafuta hayo yanakuja na levels tatu. Ya kwanza inaitwa consecration, ya pili inaitwa appointment, ya tatu inaitwa empowerment. Na hapo ndio tutakuwa tunasema we are the Lord's doulos, the Lord's bought servants. Na hapo ndio tutakuwa tunasema Lord, not my will but your will. Come on. Na nafasi ya pili alikuwa anaitwa diakonos. Diakonos nayo ni mtu wa kuserve, ni mtu wa kungojea apewe instruction. Kwa lugha ya ile ya Greek original aliitwa diakonos kwa sababu akitumwa alikuwa anaenda so fast mpaka anainua vumbi So fast mpaka ukitoroka kwenda kufanya kazi ya Bwana ama kazi ya mwenye amekutuma, watu wanaona katolo. Yani etawa diagnose nundu wa kukilia katolo. Ewa ni mwana wake nienda mukate one ka katolo kaendete kwa nundu wa kukilia katolo etwa diagnose. Na mwaka huu nataka kuambia hivi, we are going to serve. Number one, where tutaenda kupeana our will and say, not my will but your will. And then number two, tutaenda kufanya kazi na kukilia kito, because the master's assignment needs urgency. Wewe usikii. The assignment, ile kazi Mungu ametupatia, yenda masembete mokelete kito, inataka watu wanaenda with haste, lifting dust as they go, because it needs urgency. Oh, you didn't hear me. Siku hizi vijana wanaume wanaoana vijana wanaume. What is the church doing about it? Kanisa imebaki kuokota sadaka, imebaki kuhubiri Matthew 3 and 10, Malachi 3 and 10. And our young men are out there into lesbianism and gayism and all manner of evil. Let me tell you, church, God is calling for people that are going to run with haste. And that's why God is ready to anoint you. Hallelujah. God is ready to anoint you if you're going to run with haste. Sasa mwaka huu tutaongozwa na maneno mawili. Not my will, but your will. And the assignment needs haste. We need to serve with urgency. Unajua watu wanapoongelea mambo ya servants, one of the scriptures ile wanasoma ni ile ya the scripture about talents. Wacha niwaambie hii maneno. Na wanaambiwa kuna ule alipewa moja, mwingine akapewa mbili, mwingine akapewa tano. Na watu wakisikia alipewa moja na akachimbia chini, wanasema ona baidhina wethetha hiyo 10, kama ilikuwa 10 kuchimbia chini si shida. Let me tell you, ile inaitwa talent moja. Talent ilikuwa inapimwa kwa vitu zinaitwa silver, na talent moja ilikuwa unaweza ilinganisha no close to 100 million Kenya shillings, one talent. Na can you imagine mtu alipewa one talent na akachimbia 100, maybe 70. Ukifanya na pesa ya US ile wanalipa per day utapata ni close to 200 million. Na hiyo ndio alipewa, akasema haina maana. Let me tell you, wengine wenu ukijua what God has deposited in you, hiyo kuimba tu, hiyo kusimama kwa kwaya, hiyo kufanya whatever you do, you think it's a slight thing, but when it is given a kingdom value, oh, you are not listening to me. You think kwenda fellowship ni kitu ya kawaida tu, but when it is given a kingdom value, wacha hiyo niachie hapo. Sikia hii, Bwana anatuita mwaka huu and he's going to anoint us. Niseme hivi, kuna mambo ambayo Mungu atatukumbusha na kuna areas ambazo yeye anataka tumpatie. There are areas, na nitakuwa nikiziongea kwa urefu, but the first area ambayo Mungu anatuhitaji kwetu inaitwa the area of personal consecration. This is talking about the inner man. Hii ni mambo ya self evaluation. Tunapoangalia mafuta haya ambayo tunaenda kutiliwa, kuna jambo, swali la kwanza ambayo Mungu ataenda kutupatia kujiuliza, inaitwa self consecration, self evaluation. Vile ule mfanyikazi alisema, not my will but your will. Tutaenda kuulizana, my sister, wacha kulaumu watu wengine. How is your private life? Wakati ukiwa peke yako, maisha yako yako namna gani? How is your private life? How is it? How is your private life? When God looks at you privately, Anaona nini? Kwa sababu huyu jamaa anasema not my will but your will. So jambo la kwanza ni hiyo personal consecration. Na hii itakuwa mahubiri magumu kwa hii kanisa. Na mwaka huu tutahubiri mahubiri magumu. We are going to preach very difficult preachings. And one of the preachings we're going to preach this year ni hii ya self-consecration. Amwaitula mwemewe ni mbaki. Tuitabanoke mbaki isu ya kubala wope economy ene. Ndwase yesa. Ndwase yesa. Andwala mwemewe ni mbaki amwaitu. Mwaka huu betie ni tumwekiye. Ili mwaka huu tuendete. Maundu makuthesya ngo. Tutakuwa tunahubiri mpaka unaulizana ili kwa mambo na yende tukuona. Wale watu vijana mnajificha, unaenda unafanya vile unafanya. Hii mwaka itakuwa very ruthless. It's going to be very ruthless. Mimi nitaomba Mungu anipatie macho ya kuona wewe ukiwa kwa kona. Yani wadhani kunga kwa kamundu kae betange bawe na tamba ya na wikiko. A place of self-consecration. Wacha nikwambie, God is not going to use a man that is not fully consecrated to him. And this is the whole difference. Unauliza, mbona kanisa inaanza juzi? Mbona huyu pastor ameanza juzi? Mbona Bwana amemuinua? The hand of the Lord is not too short. His ear is not too deaf. But your sins have separated. Tuna mapasta ekimana ilalai. And it doesn't matter how much they preach. As long as you are sinful, you don't attract anything that comes from God. In fact, you better be holy and sanctified than be deeper in revelation. Tuko na wahubiri ambao wako deep into revelation. Ama mendekete kuye university. May I go deeper. Deeper where? Deeper where?
Mysteries.
Deeper where? Oh, that guy is deep. Deep where?
Mysteries.
Oh, that woman of God is anointed. Anointed by who? The first mark of anointing is called consecration. Give me somebody who doesn't speak in other tongues and is consecrated, and that will be my buddy. That is going to be my friend. I don't need your tongues. I need your consecration. I don't need your good singing. In fact, you better sing rumors and be consecrated. Oh, I love rumor people. Because this year, tutaenda kuangalia consecration. Consecration. I am not going to be moved by rikatala na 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 na. Hata ukisema na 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 kuambia no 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 no. Na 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 no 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 na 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 no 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 no. Because I know anointing brings number one consecration. Why do we have so anointed people in quotes and their churches wako bado kwa mabati for 101 years? They are still struggling with small things. Why is it so? Because consecration is not there. Na wawezi ulizwa na mtu. Unajua mapasta siku hizi wamekuwa chenda. Niweze bishop wake atwawa bahasha nini wololo ashango. Ingendile ya Mungu. Sikia, we must come to a level number one of consecration. And number two, God is calling us to come like Samuel and say, me and my house. Joshua, me and my house. Tutafika level ya kuangalia then your house. Unaweza we single. We are going to see your house. Unaweza ndu mbenzi. You and your house. Mwaka huu mzee Luka, sikia, kama ni kutumikia Mungu tutatumikia Mungu sisi na boma zetu. The formula of God is like that. The formula of God is like that. Na mumbea na msee wakwe watolokile, we going to ask the heavens to bring him in the name of Jesus. In the name of Jesus, we going to ask the heavens. Mwana usu wakuemina ose wanakuka bati. Na bingu wakasumbani twendo muthashe kasumba kau na tumwikia speed with assembled na speed ya watho. With ayuka kwaku ebika pepete We're going to say, me and my house, we will serve the Lord. Me and my house, we will serve the Lord. Let me tell you, in anointing, when anointing flowed in the New Testament, kuyaĩ makanisa manene, it was home churches. Utingize huyo mtu mwambie we nukwiwa nthi kana ndukwiwa we. Muulize wewe unasikia ama usikii? When miracles were present, it was not in the cathedrals. Miracles are never in the cathedrals. Miracles are in houses. Me and my house. That is something I am trusting God to be established this year kwa hii kanisa. Ya kwamba tutasema sisi na familia yetu. Na usikuwe na shida. Hata kama mzee alitoroka, tutamuitisha. Kuna wiki itafika hapa ya quit quit ya se alama torokile na makwate wana kuu na kuu kabisuni. Tutakuwa tunamwambia toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Number 3, zinaitwa resources. What is it that you have? Ona whether with na shilingi 10, we going to serve the Lord with our resources. Hey, sema hallelujah. Pesa zetu tutatumikia Mungu nazo. Let me tell you, wacha nikuambie mambo ya kingdom. Wakati Farao alikuwa anaomba aachilie wana wa Israeli, aliwaambia nimewaachilia mwende na vitu fulani fulani. Moses amwete, Moses amwe. Moses akamwambia sisi tutaenda na kila kitu. Kubikia mabungu, the hoofs of our cows, because we don't know what the Lord is going to ask. Oh, because you don't know what the Lord is going to ask. Unasema yangu ni kidogo. Mose ambaye Mungu mwino kwa shona yenu inguyenda. Hata hii kidogo Bwana anaweza sema hata hii nitaitaka. Let me tell you, kila kitu makanisa uteana is when some people are glorified than others. And wala tu ina tukali, and wala tu ina kisomo, tunakaa kama sisi ndio tuko na maana. Wacha nikuambie, everybody counts in the kingdom. No mwako tukoka kanisani, wana wewe ukuite Mungu. No kaza, I will serve the Lord with my resources. Let me tell you, God is not moved by how much you give. This is the waelewa. Sijui nitaambia nani, unaona sasa hivi kwa mtaelewa. Nimkuelewa hiyo ngwasi. Kama mkristo nsia hizi. You see, God is not moved by how much you give. Ngai aenda tele mawe, ai sasa nimetoa milioni kunangi moko. Kwa hiyo ndo kunangia moko kwenda huko. Ndabo ya kwani mwise nyuma, we mwana mwa kwe kwitu wenda wakisumba wenguwe muno. Na yule na yule muthomo ya sa aya maunya ndabo basa wake nukwama. Mama ka wenguwe muno hata wakisumba. Ai basa wake nukwama. Na nikamfuata nikamuuliza unatoanga ngapi, akasema 50. Sikia, kwa hii kanisa we are not going to look at how much you give, but we are going to look at are you willing to serve God with what you have. Ya kwamba wewe uko tayari kutumikia Mungu na ile uko nayo. Where there is Mungu, Moses said, even the hoofs of our cows, God can demand of that. Hallelujah. We are going to serve God with our resources. Mimi nimejitolea, sijui kama mmejitolea. Watu wa kuinama, hata kuinama ita serve God mwaka huu. In the name of Jesus. Number 4, ile jambo tutaenda kuzingatia na tutarudi kuzieleza in depth. Inaitwa lifestyle. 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 Lifestyle is how you live every day. How you live every day. We are going to be so particular. Yaani tuende kuiga tu makini. Tutaenda kuwa makini kuelewa lifestyle yako ni gani. Wacha nikueleze. Lifestyle ya Jesus. Can I tell you about Jesus? Can I tell you about Jesus? Oh, can I tell you about Jesus? The Bible says after he has preached, he would go to the mountain to pray. Lifestyle. And everybody knew Jesus. Come on. Kila mtu niweze Yesu amino.
Na anenge andu mikate. Wiyo ndwimwona. Atakuwa mlimani akisema shalabakakatuzata. Akisema Father, I give you glory. Lifestyle. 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 Let me tell you, lifestyle is predictable. Ekanu makamanda your lifestyle. Mutumia watu wajue your lifestyle. Daniel. Can I tell you about Daniel?
Yes.
Do you want to hear about Daniel?
Yes.
Wakati kulitolewa sheria watu wasiombe, watu walijua Danieli ona kwata saa 9 ya asubuhi, ukienda kwa dirisha yake utasikia kudurunya halo subokotahali orepeketele saa 9. Lakini uko hapa mwanarika, hakuna mtu anajua unaombanga lini. Niwa makuta kane kitoma kila nina makuno nange nata ameba, acha niende huko, hawa watu wananikwaza, nasikia wananikwaza. Nobody knows when you pray. Bai mundu wezi uboya indi. Hata wakitaka kukuwekea mtego, they don't know when you pray. In fact, they've never heard you pray. Never heard you pray. Lifestyle. This year, we're going to have a pattern. A pattern that everybody will know. Ukitaka huyo msichana saa 12 hautampata, our phone is going to be off. Wewe unakuanga online throughout. Kwani wewe ni mtu wa UDA? Are you UDA or are you ODM? You are online all the time. You are responding to messages. Na no thina. Hata ukuangi na kakitu umesota na unakuanga online. Unajua lazima ni respond. Urespondie nini? Let people know if they want this girl 1 p.m. to 2 p.m. you cannot get her. Can you imagine how our brothers from the other faith, the Muslims, how they have a lifestyle? Hata akiendesha gari, ikifika ile masaa yake anasimamisha na kila mtu anamheshimu. Hata wewe unamheshimu. Kuna principal rafiki yangu aliniambia mkubwa yake ni wa hiyo dini. Na alikuja na masaa ikafika akiwa kwake, akamwambia, "Madam, excuse me, can I use your office?" Na ni mkubwa yake akamuondokea. Lifestyle. Ona twisikie wapo ndiwe. Na uweze jamendo manene betu. Haunishtui na hiyo macho yako. Finally, my time is up, but I will be speaking. Nitakuwa naongelea. There is a promise. Say there is a promise. Let me remind you one thing here. Hata kama sitaongea mambo mengine. Wakati hii ministry ya Romi ilikuwa inaanza, Mungu alitupatia maandiko mawili. The first one iko John 1:16. Inasema, from the fullness of his grace, hey, we have received grace upon grace. Juzi tumepigiwa simu na mtu rafiki yetu kutoka US na Hana. Anatuuliza, anasema niko na mashida mingi na nyinyi. Tukamuuliza, what is the problem? Akasema shida yangu na nyinyi, you are growing too fast. Kwa sababu the ministry is built on the fullness of God's grace. And because of that, we have received grace upon grace, anointing upon anointing, power upon power, promotion upon promotion, goodness upon goodness. Now listen, we do not dwell, sisi hatukai kwa jambo moja, na ndio watu wa Ndolo wako na shida na sisi. Wakiacha tuko kwa ofisi, wanasema aumezuma yenu ofisi museo. Sisi hatuko huko. We have already received that grace. Now we are waiting for the next level of grace. Watu saa hii wanaongelelea ghorofa, sijui kanisa iko na ghorofa, uonie kanisa wewe na ghorofa. Sisi mawazo yetu iko South Sudan na Malawi, because we have known the secret that God, as long as we will serve him, the promise is true. Alafu mokio yusikia hii huduma inaitwa grace. Hey! Inaitwa grace, anointing upon anointing, favor upon favor, Upon grace. Grace upon grace. Grace upon grace. You see, watu wanasema na si mumefanya hapo, si what is next? We don't even know. Mimi ukiniambia mambo ya ghorofa hata nashangaa, what are you talking about? Ghorofa gani? Yake iko ba? No, kanisa wiba. I am not even there. I forgot about the ghorofa kitambo. My mind is in the next thing now. It's called grace. Hey! Hey. Ukisema mwana uzunde gari, mimi hata nashangaa unaongeanga gari gani? Zile gari suwe tani banaona tuktuk, wewe weta tuktuk hizo. Kama nilikuwa nimenunua gari ilikuwa 2021. I left that level long time ago. I am in the next level of grace upon grace. Oh, I wish God will open your mind to understand. You will forget the small things and go with me and conquer Africa. In fact, kama kuna kitu iko kwa akili yangu saa hii, it is to go to the rest of Africa. And in the name of Jesus, bring souls to the kingdom. Grace upon grace. This year, the Lord is going to anoint us. The Lord is going to anoint us for great things. Hallelujah. The other scripture that God gave us, inaitwa Ephesians 3:20. He is able to do.
Exceedingly abundantly.
The Lord is able to do exceeding.
Exceeding abundantly.
When God begins to bless Romi, nobody can measure the blessing. Because the blessing inawekwa kwa vikapu na vikapu zimeandikwa exceeding. Exceeding. Unajua siku hizi kuna mitihani inaitwa exceeding. Inaitwa exceeding one. Inaitwa huyo mtu amepita viwango za mwanadamu. That is the next scripture. And I came to tell you this. Mambo ya resources. Mambo ya vile Mungu atatufanyia Romi, atakufanyia kwa familia yako. Let me tell you this. There is a promise that God is able to do exceedingly abundantly above all that you may think, imagine, according to the power that is at work within us. You see, when God begins to bless a man, he does not use the standards of men. Yeah. Standards of men, I wish I had all the time. The standards of men zinasema hivi. Wacha nikueleze the standards of men vile zinasema. Zinasema Lucas alisoma mpaka university. Mtu wa university anafanya mambo kufikia hapa. Inasema Morris alifika diploma. Mtu wa diploma na yeye anafika hapa. Huyu ni mwalimu wa high school. Mwalimu wa high school ananunua Probox na Fits. Hiyo ni standard ya mwanadamu. Mwalimu wa primary na yeye ni motorbike. Ikamabako kasiokongone. Hiyo zinaitwa standards za men. But when God begins to bless a man, he uses other measurements called exceeding abundantly above. And that is the measure that God has given us. Nasikia siku hizi ukienda kwa makanisa watu hata wana struggle kulipa wafanyikazi wetu, tushalipa kitambo na tukasahau hiyo story. Unasikia watu wana struggle kulipa madeni, hiyo ni mambo tulisahau. Because when God begins to bless a man and begins to bless a ministry, it is called exceeding abundantly. Let me pray. My time is almost up. Hallelujah. Anointed to serve. God is anointing us to serve. God is anointing us to serve. Na nilisema we are going to serve. Tutaserve kwa mambo mawili. We are going to say not my will but your will. Na jambo la pili, we are going to serve with haste. Ukitumwa utakuwa unakimbia mpaka unainua katolo. Hii itakuwa inaitwa kanisa ya katolo because we're going to serve with haste. Hallelujah. Heavenly Father, we come before you. Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana. Na nataka tukienda kuvuka mwaka mwingine useme Bwana nisaidie. Ujipeane tu, consecrate your heart to him. Kama umekuwa uking'ang'ana na mambo ya dhambi, mambo fulani fulani, whatever it is you've been struggling with, lift up your hands and ask the Lord to consecrate you. Ambia Bwana, Bwana nitakase, wewe unifinyange, Bwana unisafishe, nikawe mtumishi, nikawe a servant that is going to surrender and say, not my will but your will. Lift up those hands. Pray one more time. Pray one more time. In the name of Jesus, God is anointing us to serve. God Anointing us to serve. God is anointing us to serve. God is anointing us to serve. Lako paleba, rikamayando sakalaba. God is anointing us to serve in the name of Jesus. Lord, we are your servant. Do with us as you will. In Jesus' name we pray. Hallelujah. We are almost now going to the countdown. Give us the countdown. Nimeona wema.
Nimeona fadhili zako.
Hey!
Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Nimeona wema wako, nimeona fadhili zako Baba, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante. Asante, asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante. Asante, wewe ni mwema, asante. Asante, nasema asante.
A season of healing, a season of praise, a season of victory, oh God. In the name of Jesus, Father, we give you praise. I give you honor. In Jesus' name. Sikia. I wish you a happy new year 2026. Happy New Year 2026. Hallelujah. Happy New Year 2026. Happy New Year 2026. Hallelujah. Nataka kuita praise and worship.